Ni kilomita kadhaa kutoka Tabora mjini hadi kuja kwenye kata ya Nzubuka wilaya ya Uyui kuzungumza na diwani viti maalum wa kata hiyo Hamisa Mohamed Abbas. Nia, umaridadi na juhudi alizokuwa nazo zilimfanya pambanie nafasi yake ya kuwa kiongozi. Je, nini hasa kilimsukuma kuingia kwenye masuala ya uongozi na siasa?
Kilichonisukuma kuingia kwenye masuala ya uongozi na siasa, kwanza mimi nilipenda kwenda kutetea haki za wanawake. Asilimia kubwa wanawake wanaoishi vijijini hawatambui haki zao na masuala mengi yanawapita. Kwa hiyo nikataka nijue zaidi kwamba mwanamke huyu anapataje haki yake.
Ulikutana na changamoto gani labda ya kiuchumi?
Changamoto kubwa tuna kata 30, lakini pia kama kutakuwa kuna mzunguko, kwa sababu mimi nitalea kata 3 au 2, zile kata zinatakiwa zinifikie. Leo inaweza nikalea hapa Nzubuka napotoka, naenda kulea Ikongolo, naenda kulea Nsimbo mpakani mwa Isikizya na Magili na Nsimbo. Kwa kule kunahitaji pesa ambayo utakiwa ufike kule. Kata zingine ziko mbali sana. Kiambiwa poende Bukumbi ni mbali. Kwa changamoto ni usafiri, inahitaji pesa kufika kule.
Kwa hiyo wewe kama wewe uliweza kukabiliana vipi na hiyo changamoto?
Nilijiandaa takriban miaka 3 miwili. Nilipokaa sawa ndo nikaamua kufanya haya maamuzi ili nisihangaike kwamba kama usafiri niwe nao, kama ni pesa kutumia pesa nitumie pesa, kwamba nitafika sehemu fulani na gari, nikifika sehemu fulani nitachukua pikipiki, nitafika kata husika.
Naamua kuzungumza na mtu wake wa karibu na Hamisa. Yeye alikuwa anamsapoti vipi ndugu yake alipokuwa akikutana na changamoto katika kuwania nafasi yake hiyo?
Kwa jina naitwa Chausiku Shabani. Kipindi akigombea tulikuwa tukimpa moyo apambane, asikate tamaa. Tulishikana naye mkono kwa mkono, hatimaye Mwenyezi Mungu akajalia akawa amepita.
Nageukia upande wa pili wa barabara inayotazamana na jiwe la msingi Nzubuka. Nazungumza na baadhi ya wananchi, wao wanaonaje utendaji kazi wa Hamisa.
Mimi kwa majina naitwa Ana Mabala. Kwa kweli utendaji wake wa kazi ni mzuri, anajali watu, anazingatia.
Kwa jina naitwa Jacob Kamata. Yaani anajitahidi tu kwa kadiri ya uwezo wake. Kwanza angalia hapa barabara safi, maji tunakunywa. Hospitali kule tumeanza kujengewa msingi tayari umeshainuka.
Swali langu ni kwamba je, kwa wasichana wengine ambao wana nia na ndoto za kuwa viongozi na wanakutana na vikwazo vya kiuchumi wanawezaje kusapotiwa? Na bisha hodi katika ofisi ya katibu wa chama cha CCM mkoa wa Tabora, naye anajibu swali hilo.
Mimi kwa majina naitwa Elias Julius Mpanda. Sasa sisi tuna utaratibu kwenye chama chetu. Kwenye chama chetu tuna kitu tunaita kura za maoni. Kura za maoni ni kura za wanachama. Atakaposhinda mmoja kwenda kushindana na vyama vingine, jukumu la kampeni ni jukumu la chama chenyewe. Nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, nafasi ya diwani, nafasi ya mbunge, haijalishi, sisi hatuangalii jinsia. Anaingia kwenye utaratibu wa chama, anaenda mbele ya wanachama wenzake, wanachama wenzake wanampima. Atakapoteuliwa tu na chama kwenda sasa kugombea nafasi, ni jukumu la chama
Kumsimamia na kumsapoti Nikirejea kwako Hamisa, hebu tueleze nini ndoto yako katika masuala haya ya siasa na uongozi?
kabisa.
Ndoto yangu kubwa, nataka niwe kiongozi bora, lakini pia niwe mwanamke kinara ambaye wanaweza kuniona wanawake wenzangu na wakapenda kuingia kwenye siasa. Nataka niweze kutetea haki za wanawake.
Kufikia hapa mimi sina la ziada. Kutokea Tabora, jina langu ni Hadija Omari Mazezele.